Akizungumza katika makabidhiano ya ofisi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Joseph Kilangi, amesema viongozi na wafanyakazi wanapaswa kuheshimiana ili kujenga upendo na kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi.
Discipline. Mara nyingi sana utendaji wa kazi lazima uendane na discipline. Discipline kwa maana kwamba wewe mwenyewe, lakini nidhamu kati yako wewe na watendaji wenzio, nidhamu kati yako wewe na wakuu wako wote. Lakini hata matumizi sahihi ya mali za serikali, mali za umma inahitaji discipline.
Waziri wa Maji Nishati, Mheshimiwa Suleiman Masudi Makame, amesema ni vyema kwa watendaji hao kufanya kazi kwa uadilifu na kuepuka ubadhilifu wa mali za umma ambazo hukwamisha maendeleo ya nchi.
Kipindi hiki mnatakiwa mkabiliane nazo, lakini mtupe majibu ya changamoto hizo pale penye kutatua, penye kutoa haki za watu. Kwa bahati mbaya au nzuri, mabenchi mawili siku zote yanajaa.
Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, amesema wizara zote hizo ni muhimu, hivyo ushirikiano wa pamoja unahitajika ili kutatua changamoto zinazowakabili wananchi na kuifanya Zanzibar kuwa ni nchi yenye maendeleo.
Tushirikiane, tuungane mkono, tuone kwamba hili ni jukumu letu sote, hasa sisi, maanake Wizara ya Ardhi na Wizara ya Uchumi wa Buluu tuko jengo moja sote.
Makatibu waliokabidhiwa ofisi ni Joseph Kilangi, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Mngereza Mzee Mwinyi, Wizara ya Maji na Nishati, na Abud Suleiman Jumbe, Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi. Nikiripoti Mbwana Abdallah.